Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani.
Egemeza nguvu zake na utaalamu wao kwenye utafiti na uvumbuzi, kuangalia namna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaweza kusaidia serikali kutoa baadhi ya mwelekeo wa baadhi ya mambo ambayo watafiti wamefanya utafiti na wavumbuzi wamevumbua kwa ajili ya kutimiza ndoto ya serikali. Lakini chuo pia kina vision na mission yake, Vision 2061. Hivyo basi taratibu za kiutafiti zinazofanyika kwenye idara mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na koleji mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinatakiwa kuonyesha namna zinavyoakisi matakwa ya Vision 2061. Hivyo basi kwa miaka ya karibuni jina halisi la matukio haya limebadilika kutoka Research Week, yani wiki ya utafiti, na kuwa Research and Innovation Week. Kwa ni matukio yanayopatanisha utafiti, ubunifu, huduma kwa umma na mambo mengine yanayohusiana na shughuli hizo, ambavyo vyote vipo kwenye malengo makuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na DUCE ikiwa sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka huu watafiti 54 wamejitolea kuonyesha tafiti zao na innovation zao hapa chuoni. Watafiti hawa wataonesha, baadhi wataonyesha kwa njia ya mabango, yani posters, na baadhi wataonyesha kwa njia ya vitendo kabisa. Wapo watu ambao wamevumbua baadhi ya vitu mbalimbali, watavionyesha kwa vitendo kabisa. Asilimia 85 ya vitu vitakavyoonyeshwa vimefanyiwa utafiti na uvumbuzi na wanataaluma. Kwa upande mwingine, wakashirikiana na waajiriwa wa DUCE, wafanyakazi wa DUCE ambao si wanataaluma. Kwa hiyo ni mazao ya wanataaluma kwa kushirikiana na wafanyakazi wasio wanataaluma. Asilimia 15 ni ya wanafunzi, na kwa taasisi hii ina wanafunzi wa shule za mazoezi, na pia taasisi hii ina wanafunzi wa kwetu wa chuo ambao wanagawanyika section mbili. Kuna wanafunzi wanasoma degree ya kwanza, kuna wanafunzi wanasoma degree ya pili. Wote hawa wanashiriki kwa ujumla wao, wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari na wanafunzi wa shahada ya kwanza na wanafunzi wa shahada ya pili, wote wanashiriki kwa ujumla wao kuonesha baadhi ya tafiti zao, baadhi ya public service zao na baadhi ya uvumbuzi wao. Fika pale nje, msije mkaanza kushangaa orodha ya watafiti kwa kuta Watanzania wako watatu, watu wa Denmark wako watatu. Aidha Watanzania wako watano, watu wa Denmark wako wawili. Aidha watu wa Marekani wako sita, watu wa university wa DUCE wako wawili. Kuna ushirikiano huo pia. Na hii inafanyika kwa sababu kuna kitengo rasmi cha ushirikiano wa kimataifa ambacho kinahusiana na namna tafiti za DUCE zinaweza kushirikiana na tafiti za mataifa mengine ya nje. Na hili litaonekana wazi katika kitivo cha humanities na kitivo cha education kwa kiasi kikubwa, na kitivo cha science kwa baadhi ya idara. Wanafunzi wetu wa demonstration schools kwa kiasi chao cha elimu wameweza kutengeneza, kuvumbua baadhi ya vifaa vya usafi Na hii mawazo haya yanaambatana na mlipuko wa ugonjwa wa uviko, na hivyo wao wamesaidia kuvumbua namna kwenye kadamnas, namna ya kutengeneza vifaa vya kufanyia usafi.
Wiki ya utafiti ilianzishwa rasmi mwaka 2015, na lengo la kuanzisha wiki ya utafiti ni pale ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilifika kuona kwamba toka kianzishwe miaka ya 60 kuna tafiti nyingi sana ambazo zimefanyika, lakini chuo kilikuwa hakipati muda wa kutosha kuweza kuonyesha tafiti hizi kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo tafiti nyingi zilikuwa zinafanyika zinaishia tu, zingine kukaa kwenye makablasha, zingine kuwa published kwenye majarida mbalimbali ya kimataifa na pia kuchapisha kwenye vitabu. Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikaona kwamba hiyo haitoshi. Lengo la kuwa na tafiti sio tu kuongeza machapisho, sio tu kupandisha wanataaluma kwenye nyadhifa zao za kiuongozi. Lengo hasa la kuwa na tafiti ni kuhakikisha tafiti hizi zinaenda kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Hilo ndio lengo la kufanya tafiti. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, njia mojawapo ambayo chuo kilifikiri kinaweza kikasaidia kuwapa wanataaluma na watu mbalimbali nafasi ya kuweza kuonyesha tafiti zao ni kutenga angalau wiki moja katika kila mwaka kwa ajili ya kuwapa nafasi watafiti na wabunifu kuonyesha kazi zao mbalimbali kwa jamii. Na wito wa pili ambao nipenda kuutoa kwa watafiti wetu na wabunifu, kuhakikisha tunazicommercialize matokeo ya tafiti zetu. Tusiishie tu kwenye machapisho na majarida mbalimbali, tuangalie ni namna gani tafiti hizi zinakuwa commercialized na zinaleta mchango mkubwa huko kwenye viwanda, kwenye sekta binafsi na maeneo mengine. Kwa kufanya hivyo, tutakiinua chuo chetu kishiriki cha elimu Dar es Salaam, lakini pia na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla. Wiki hii tutapata nafasi ya kufahamu tafiti zilizoko katika idara mbalimbali, tafiti zinazofanywa na wanafunzi wenzetu wa undergraduate, tafiti zinazofanywa na wanafunzi wa masters, tafiti zinazofanywa na wanafunzi na walimu kutoka shule za mazoezi. Kwa ni nafasi nzuri sana sisi kama wadau wa ndani kuweza kufahamu tafiti hizo, lakini pia na wadau wa nje kuweza kuzifahamu tafiti hizo.
Mbele yenu unaona hapa, hii ni project ambayo tulio design wanafunzi group ya wanafunzi wa mwaka wa tatu, na project hii inalenga watu ambao wana uono hafifu au wasioona kabisa, na project inaitwa Smart Stick for Visually Impaired People. So hii Smart Stick inafanya kazi kwa njia ifuatayo. Unaona mbele yenu hapa juu, hii hapa ni sensor, na aina hii ya sensor inaitwa ultrasonic sensor. Hii kazi yake ni kupokea signal kuonyeshea kwamba kuna kizuizi mbele kwa mtu ambaye asiyeona, kwa sababu mtu asiyeona manake njia anayotumia kwa ajili ya mobility ni either kumove sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kupitia watu. Sasa kama hakuna watu, basi atatumia fimbo, na fimbo anaitumia mara nyingi sio smart kama ilivyo hivi. Kwa maanake vizuizi hawezi kujua kirahisi isipokuwa akiwa anatumia hii hapa. Kwa hiyo hii sensor itapokea taarifa then itaenda kutuma katika microprocessor yetu hii hapa. Hii processor kazi yake tutaweza kuidesign iweze kutoa signal tunayohitaji sisi, na signal tunaitoa sisi ni signal ambayo itakayotoa alarm katika hii buzzer. Kwa hiyo signal ya buzzer itakuja, signal itakayotumwa hapa kwenye buzzer, then buzzer itatoa sauti kumuonyeshea kwamba kuna kizuizi mbele. Sasa kuonyeshea kwamba jinsi gani nafanya kazi, naomba nionyeshe circuit nikiwa nimeicomplete kama hivi. Manake kwa hapa huyu mtu anavyokuwa anatembea, manake hapa hakuna kizuizi, lakini atakavyoendelea kutembea, atakapofika kwenye kizuizi, kwa mfano hapa, atasikia sauti ya alarm ya mwito.
Huu hapa ni utafiti wangu ambao nimefanya katika programu yangu ya masters. Utafiti unasema inflectional features of Luo nouns, ni kwamba tunaangalia uambishaji katika nomino za Kijaluo. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Hii lugha ya Kijaluo ipo katika language family moja inaitwa Nilotic languages. Hasa mofolojia ya hii language family ina mofolojia mbalimbali. Ukitaka kuangalia ni jinsi gani hizi inflectional features zinakuwa created, kwamba zinajengwa katika nomino maneno mbalimbali. Sasa kutokana na utofauti, kwa mfano unaweza ukakuta kwamba kuna lugha nyingine, kwa mfano lugha ya Kimasai, unapokuja kuangalia labda wanataka kuangalia kitu kinaitwa jinsia, kuna vitu vinaitwa tone vinatumika katika kufanyaje, katika kutengeneza hiyo jenda. Lakini unapokuja kwenye lugha labda tuseme kwamba Kijaluo kimoja kipo Sudan kinaitwa Pari, tone haitumiki. Sasa nikaona kuna utofauti wa lugha mbalimbali. Kwa mfano kuna lugha nyingine inaitwa Akie, tone inatumika katika jenda, lakini lugha zingine hazitumiki. Na pia unaweza kukuta kwamba
Tumejaribu kudesign biogas plant kwa ajili ya kufundishia na kufanya study mbalimbali zinazohusu biogas. Mtambo huu unaweza ukatumika kuanzia level za watu wa sekondari kwa ajili ya kujifunza mpaka level ya vyuo vikuu. Kwa mfano katika kuweza kujifunzia vile vitu ambavyo vinaathiri biogas, uzalishaji wa biogas. Kwa mfano vile acid, unaweza ukawa na mitambo mitatu minne, unaweka huku acid hapa base, huku neutral, unajaribu kuangalia ni wapi ambapo gesi inazalishwa kwa wingi. Lakini pia mtambo huu unaweza ukaona ukatumika kama pilot kwa ajili ya kuangalia kabla wewe hujaenda kule site kwenda collect, kwenda kuchukua sampuli zako. Unaweza ukajaribu maabara, ukiwa maabara ukachukua sampuli zako ukaweka humu ukaangalia zinatengeneza gesi kwa kiasi gani. Ndio maana tumeweka vitu vya kupima hapa. Gesi inavyokuwa inazalishwa huku ndani huwa inatengeneza pressure, inasukuma maji kwenda chini. Yale maji yakisukuma kwenda chini yanatoka hapa kwenye nani, kwenye feeder yanapanda hapa. Yanavyopanda hapa unapima hapa, unaangalia kwamba gesi inazalishwa kwa kiwango gani.
Ni chuo bora